Naitwa John Muluya Original. Mimi nataka kuzungumzia kuhusu opposition leaders wenye wanaenda kuface William Ruto 2027. Mr. Speaker, mi tangu nizaliwe, I'm almost 40 years, sijaiona sitting president akitaka kwenda mahali aite press kwa State House aende ahutubie watu. Nimeona tu juzi William Ruto akitoka tu State House anaenda Mount Kenya kwa ajili ya kuongelesha watu ambao walikuwa wanamuita yeye ndio kingpin wa Mount Kenya. Mr. Speaker, ni aibu kubwa kwa president wetu ambaye tunaamini, na mimi ndio nilimpigia kura nikipika hapa makelele, nikiriski maisha yangu na Wakenya wengine. Hicho kitendo, Mr. Speaker, sisi huwa tunasema siku za nyani kufa miti zote hutereza. Ipande mti kubwa inaanguka, ipande mti ndogo inaanguka, inakuwa telezi kuanzia juu mpaka chini. Mr. Speaker, Wakenya saa hii kulingana na venye mimi nimepiga hesabu, kweli wamechoka na mali tumefika ni kusema ukweli. Huwa wanasema mficha uji asai. Kama sisi hatutatoa manguo, hatutapata president mzuri ambaye atajua maslahi ya wananchi. Kulingana na venye nimeona Mount Kenya, hata acha kuheko Ichung'wah na hao wengine. Kitu mimi najua baba, hii broad based government ameenda tu kurescue William Ruto amalize tamu yake hii ya miaka 5. Sidhani kama watamsapoti kuanzia 2027 kulingana na dhamira zangu venye zinaniambia. Juu matakwa ambayo sisi tulikuwa tunataka na tukaelect William Samoei Ruto hajafanya. Saa hii unasikia kila kitu yenye ameanza ndiye ameanza, lakini hata ukiangalia haifanyi. Sijui kufikia hapo kuna mtu mwenye ako na swali. Mbona mmenyamaza? Mr. Speaker, ukiangalia William Ruto 2027 kuna farasi watatu ambao wanamezea mate hicho kiti. Sisi tunaona Eugene Wamalwa ukienda huko mkoa wa Magharibi amesimama, anasema anaenda kusimama. Ukiangalia huko Eastern kuna Kalonzo amesimama huko, alafu kuna Matiang'i anatoka huko Kisii.
Umeacha wapi anatembea?
Eh?
Anatembea umeacha wapi?
Anatembea ni Eugene au anatembeanga hivi.
Oh, sawa. Sawa.
Sasa Mr. Speaker, hao watu wameogopa tu. Ukiangalia Eugene ameogopa, hataki kusema, anajificha ficha tu kwa matanga. Kalonzo Musyoka naye tangu nianze kumsikia 2007 anasema anasimama, hajai tamka niko ninaenda kusimama 2027. Inamaanisha nini? Kuna kitu ambayo wamengoja wamwambie, na uongozi ukitaka kuwa president wa hii nchi wanakupangia. Mtu asema hapa eti unajitokeza tu na unaenda unasimama. Hapana, lazima uangalie nchi, uangalie mbele kuna nini, nyuma kuna nini, kando kando kuna nini. Zile supporters ambazo utaona zinaweza make wewe uende ukachukue hicho kiti, ndio utasimama nayo ikusaidie. Mr. Speaker, kulingana na venye mimi ninaona, siku yenye Matiang'i atafika katika hii nchi ya Kenya kutoka ng'ambo, ndio siku mtajua kwamba Matiang'i ako serious na anataka kiti. Mimi kama Mluya sijui nitasimama wapi. Itakuwa first time kwenda airport kwenda kumlaki Matiang'i akuje arescue hii nchi, Mr. Speaker, sababu mali tuko kwa matope. Tunahitaji mtu ambaye anakuja atufute tutoke kwa matope. William Samoei Mali ulipo, jua kwamba wananchi wamechoka na wamekupea time. Saa hii umesurvive narrowly tangu mwaka jana Julai. Tumekupea tu break, hatutaki tukuwe na heshima mbaya, nchi zingine zikaone kwamba Kenya wameimpeach president, lakini tumekupea tu time, tunabai tu 2026 kufikia April kama saa hii ndio utaona wave venye zitakuwa zinaenda. Mahali uliko naona umeanza kutetemeka na Mount Kenya peke yake, haujaanza kwenda kwingine. Na ninakuomba kila mahali unaenda, ukitoka hiyo tour ya Mount Kenya, ukuwe unaita press kwa State House, ukienda kuongelesha watu wengine sehemu zingine venye umeenda Mount Kenya.
Otherwise, Mr. Speaker, ni hiyo tu.